Jambo,
Kwa majina mnaitwa nani?
naitwa Mbele.
Nyie ni wazalendo?
Ndiyo,
Na hapa sehemu mupo ni sehemu gani?
hapa tuko kumlima ya Uvira,
Hii ni nini? Haka kanyumba njoo nyumba yenu.
ndio nyumba yetu hii.
Mnaweza dai nini kwa raia wa Uvira ama waliokuwa nje wawasaidie na nini?
Watusaidie kitanda, shuka ya kujifunika, chakula na vingine na vingine tu.
Asante.
Ndiyo.
Ujambo ndugu, unaweza kujitambulisha?
Jambo jambo. Mimi naitwa Christophe.
Tunaona hapa sehemu upo, njoo nyumba yako hii.
Ndio.
Unaweza ukadai nini kwa raia wa Uvira?
Yote tu.
Serikali?
Serikali. Mungu tu atusaidie tu Kongo kwa amani.
Asante. Pardon. Pardon.
Hakuna hata mirago mabashe za kutandika chini.
Hapa
Repo. Sasa mnalala tu hivi amtandike, hakuna kitu cha kutandika chini.
Soda lake mzee na hivi hatuna nafasi ya kulala kwanza.
Na hii mvula nayo si ndio shida.
Wala ni tatizo, makoti hatuna, pata godoro shida.
Tuko tunaomba Mungu pamoja na plaidoyer ambayo tumefanya Kinshasa, tuangalie wakubwa watajibu namna gani juu ya kupata surtout kama mtu analala mbaya haiko facile kufanya vita, parce que santé ina faire partie mu maelema ya mwanajeshi mwenye kukamilika kwa kufanya vita.
Zingine hizi hatujapata fanya kutia hapo.
Hapa mabashi ya
Mule mnalala watu kordo. Mule kinyesha wanakimbia. Mule mnalala masoda, mule kinyesha wanakimbia, hawana basi. Mabashe zinapasuka mo coordinateur. Mabashe zinapasuka.
ndio mabiro kati.
Ndio mabiro kati. Mirago ni makoti.
Moristo afande.
Repo. Ndio mwako mo.
Ndo mwangu mu kiongozi.
Mirago ni makoti.
Maana wewe ndio unalalaka kwa mapantalo za wengine.
Hivi tu afande, unaona ke ni mateso. Kuna kitu tutafanya ila tupiganie tu udongo wetu afande.
Ya muhimu ni kubakia fidèle mbele ya nchi yetu ya Kongo kuitetea, na mimi najua kama wakuu viongozi ambao tumekutanana nao Kinshasa wataona hii maimage, na tumeacha tumewaambia, tunajua kama watajibu kusudi tupate maimpermeable wakati hii ya mvula, tupate pia malide de campagne, matente, na tupate aussi kama hakuna ma tenue complète tupate hata magodio yenyewe inaweza kutusaidia wakati ya mvula. Naona kuna wajeshi ambao wangali wanavala mapaka na tenue.
Hela hiyo nyenda presente nyumba. Muri na nguli.
Humu ndio mwa general kuko rideau.
Mwa General Meshake humu. Ndo mwangu humu approche makordo.
General, merci.
Ah, where respect coordinateur. Mo coordinateur.
Manake inalomba tupate marido, nalomba hii kupata hii mamrago ya hivi isaidie ile matente zingine zote.
Ndaongea pendwa Wakongomani wenzangu, nao wito wa kuwaitisha kupigania nchi.
Kama gisi mnaona nyumba ya General Commandant Force wa mouvement ya MRPDP kwenye kambi yake ya Etat Major Commandement ndo hii. Kwa sababu niko mtu mwenye napenda budongo yangu, sina tayari kula rushwa na kubali kulala chini kwenye makoti, natia chini makoti, ma impermeable za kulomba na mablangeti ya baridi, na ndo gisi mimi naishi maisha ya hivi. Ila susi yangu niliacha kazi yangu ambayo nilikuwa nakula kama tajiri, nalala kama tajiri, nikakubali kuiacha kwanza ya service yangu, nikakubali kuiacha, nikashika silaha tena kama gisi nilivyoiacha mbele. Sasa niliona enemy na progresse kuoccuper ma territoire zetu national, kuoccuper budongo yetu ya Kongo, nikasema mimi Meshake siwezi simama kimya. Nikasimama imara, nikakusanyisha majeshi yangu tena imara, na hivi niko imara, niko napigania nchi, nakubali kulala chini. Hivyo hivyo tunalala njala kwenye Ligue de Fro Kageregere, tunalala njala sana, tunateseka sana, tunaambiliwa mamisaada iko haionekanagi, tunaambiwa franga zinakuyaga hazionekanagi, tunaambiwa kuko mamichango mbalimbali za wazalendo, ile franga hatujui inakulaga banani. Ningekuwa na franga singekosa hata saa mile nauza kakitanda au 50,000 francs congolais, ila nalala chini juu MRPDP haina msaada, haina sutia yoyote, haina mwanzo au mbele, ila kwa kufatana na udongo tu wa Kongo nakubali kulala chini, kukufa na hii silaha kumkono mpaka gisi ndaona Mnyweranda M23 inakimbia mwinchi yetu, na tunaoccuper zile materritoire na mavile zenye ziko occupées na M23. Na hivi vita inaendelea, tunapambana kila mahali, MPD Aseru Kumeta coalition na MRPDP na wagenero wengine. Mnasikia Muramvya moto iliwaka hapa jana usiku, nadhani wagenero wako wanapambana kule, wengine wa MRPDP walienda Rubuga wako wanapambana, Kalehe Chivanga wako wanapambana. Kwa hiyo tunaomba Mungu abariki wakongomani wote, na tunaomba wakongomani wakuwe na moyo wa patriotism ya kupenda nchi yao na kutusaidia sema tuko tunalala chini. Gisi mwa genero mko hivi mwa basoda, msiseme ni hatari. Asante.